Bila koti nzito.
Bwana, hapa nakupa na kuachia wewe mtazamaji wa Clouds TV kupitia Wazee wa Mbanga, kipindi nambari 1. Toa maoni yako. Shishi anakosea wapi? Nenda kwenye kurasa zetu za Instagram, Soudy Brown na Mwijaku.
Shishi,
Shishi anakosea wapi?
comment yangu mimi, Shishi hakosei kokote.
Ila
Hakosei. Anaishi.
mimi siseme wewe kuishi anaishi, lakini anakosea kwenye selection, kwa sababu baada ya Nuhu kila mtu aliofuata alimkuta yupo na mtu wake na ana mtoto.
Mimi niko upande wa Shishi. Wewe uko upande upi?
Sasa nataka nijue huyu sasa hivi cameraman mahusiano yake ya nyuma yamevunjika vipi? Yameishaje? Kwa sababu najua cameraman ana mtoto, tena mtoto sio mkubwa, mdogo eh. Kwa hiyo nataka nijue maisha yake ya nyuma, isije ikawa goti la wanawake wenzie linafanya mahusiano yake yasifike mbali. Kwa hiyo lazima ndio nakuuliza, naambia watazamaji waangalie Shishi anakosea wapi. Isije ikawa goti la wasichana wenzie, kwa sababu tumejua Uchebe alikuwa na mwanamke wake na ana mtoto, aliweza kumove on na Shishi, lakini mwanamke ukaona hakutaka kiki mjini, alipiga goti kwa Mungu na Uchebe inaposemekana anarudi.
Kule kule.
Ehe. Huyu wa sasa hivi kumbuka alikuwa na mtu wake na ana mtoto. Je, huyu mwanamke akipiga goti tena kameramani atarudi kule? Kwa hiyo lazima tujiulize sisi watazamaji wa Wazee wa Mbanga, dada yetu anakosea wapi?
Dada yetu
Ni lifestyle au position anayoichukua sio ya kwake?
hakosei kokote.
Sawa, kama kosea, let's hope with that.
Ila nilichokipenda kitu kimoja. Kwa hiyo kule alikuwa anabua ngumi, huku anabua picha.
Huko anapigwa picha. Umeona sasa?
Kule kwa pigwa ngumi.
DJ Faru anasema kwamba alichokipenda kwenye mahusiano haya mapya ya Shishi Baby yanayosemekana, lakini kwamba kule alikuwa anapigwa ngumi, anapigwa na spana, huko anapigwa picha.
Ehe. Huku.
Yaani kwamba adhabu zake sasa hivi atakuwa apigwi. Anapewa adhabu picha ya EDT vizuri.
Kaa hapo umeniuzi.
Si ndio zile? Kama upaja wake ule unafinywa ule kwenye Photoshop.
Lakini bwana, picha na picha aliyoposti leo Shilole wakati yupo na Uchebe Ijumaa alikuwa post picha zile.
Alikuwa anakatazwa.
Wakati yupo na Uchebe Ijumaa alikuwa post picha ya vile
Anapost picha ya
Juba.
kwa Romi sasa hivi amemchachua.
Kaambia weka pembeni. Mapenzi jamani, mapenzi haya jamani. Mapenzi haya jamani. Mungu atunusuru na mapenzi haya. Mungu atunusuru jamani na mapenzi haya.
Safi sana.
Ngoja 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 ngoja.
Bora umetema.
Mkosi nimeutoa mapenzi haya. Aka.
Kwa sasa hivi Shishi na Romi 3D umewapa kitiki cha blue.
We, sitaki kuchuma dhambi mie.
Mimi nimewapa kitiki chao.
Hujui goti la ex wampiga picha, goti lake atalipiga saa ngapi, eneo gani, mahala gani?
Unajua Mwijaku, hivi vitu wewe unavyovizungumzia ni kwamba ni maamuzi.
Maamuzi. Lakini kumbuka mwanamke mwenzio unamuumiza vipi?
Yaani Uchebe ni mtu mzima, hajaibwa. Ni mtu mzima,
Tatizo lako hapo, umemlaghai.
amefanya maamuzi ya kuachana na A kwenda B.
Umemlaghai. Acha kupotosha watu, acha kupotosha watu. Usifanye hivyo Breezy, usifanye hivyo.
Haihusiani na kwamba eti kwamba Shishi kaiba goti limepigwa.
Usifanye hivyo. Unajua hakuna kitu kizuri katika mahusiano. Anza na mtu wako from zero. Anza na mtu wako fresh, utasikia raha, utaishi kwa amani. Lakini kuchukua mwenzio, huwezi mbele kiza, huwezi kufika mbali Breezy.
Ukiangalia kila mtu ni wa mwenzie, kila mtu ana mtu, kila mtu ana mtu.
Jaribu kufanya hivyo wewe. Jaribu kufanya. Bwana, na mimi wewe mbona nani yako inakiua, mimi sina hapa.
Hata wewe mwenyewe wakati unamchukua Shemela, sasa hii si special Mariedo boutique baba.
Sina iko kiua hichi.
Hii special yani mimi niliambia bwana nataka ile ya Kimbea ile.
Bwana Mariedo vipi? Kama hichi. Mbona mmesahau kuniwekea hichi? Mariedo Batik.
Kwa hiyo ni maamuzi tu ya watu wanafanya. Bwana, mimi nafikiri Mwijaku ni bado sisi sasa kuvalishwa kofia.
Kofia ya nini?
Kupigwa kitiki cha blue na mzee. Kofia hujaona watu wanavalishwa kofia kwa heshima?
Hilo liko wazi, liko wazi.
Wavalishwa kofia na namba 1.
Ni jambo la faraja sana. Mimi napenda. Unajua, na kama utakuwa mtu unajielewa, ile kofia inakuwa tunu kwako. Hata siku baada hizi rapsha rapsha zimepita, unamwambia unaikumbuka hii.
Tobo.
Naikumbuka.
Naomba tuonane.
Tulikuwa Muheza, tulikuwa wapi? Inatia raha, inatia raha sana.
Inatia raha na Ukishapigwa hiyo kofia hiyo na mzee namba moja, maana yake hata kibiashara pia utafanya vizuri.
Inatia raha sana. Manake amekusimika. Umeona Linex leo kalia eh?
Na kibiashara sio ndio unazungumzia mambo Linex kalia nini?
Wadhifa. Kwa furaha.
Baada ya kuna nini
Kavishwa na yeye. Kafuraha, furaha ilikuwa kubwa sana.
Kwa furaha kubwa sana.
Yaani furaha ilikuwa kubwa eh.
Karudishwa.
Yaani anaona nyumbani anasema Mungu, baba tonge mdagaa, tonge mdagaa, maragi uchovi, naogopa kurungura mama. Ilikuwa Kigoma.
Na ikumbuke kwamba Linex hapo kati alikuwa off, akawa na pambana kurudi kwenye, sio kuyumba, alikuwa off kwenye game.
Aliumba. Si ndio aliumba kwenye game.
Unatumia maneno makali, aliyumba kivipi?
We ndio unapoteza watu, waambie ukweli wajue.
Alikuwa off, sasa amerudi na hii hapa hii kurudi, hata EP yake itaboost kwenye kusikilizwa kwa EP yake, lakini pia kibiashara Linex anaenda kuwa vizuri. Mimi nilipiga story bwana na King Kiba muda mfupi baada ya kuvalishwa kofia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM. Ilikuwa ni katika show moja ambayo ilifanyika Bukoba ile.
Ndio.
Yep. Na mazungumzo yetu mimi na King Kiba yalikuwa hivi. Hello? Hello? King Kiba?
Sudi vipi?
Ase poa, mambo vipi?
Mambo
Shwari, kama kawa.
shwari, niambia.
Poa, naona jua kali huko.
Kama kawa.
Nasema
Nimepewa kofia.
Imebidi uvalishwe kofia shehe.
Ndio unachonipigia hicho. Da.
Nimekupigia na mimi unajua kukupa pole ya jua.
Ah, okay. Ah, huku kuna baridi, jua lipo kama saa hizi fresh tu. Ila na kofia CCM hapa.
Sawa sawa, kofia ya Mheshimiwa Rais.
Kofia ya Mheshimiwa Rais.
Unazungumziaje tukio la aina hiyo kukabidhiwa kofia na mheshimiwa?
Ni nani nzuri sana kwa sababu unajua kama ni souvenir fulani hivi, zawadi kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Anaonyesha appreciation ambayo kwamba kwanza leo nimefurahi hata katika sera zake za leo amezungumzia mambo ya muziki. Amesema kabisa kwamba sisi ni watu muhimu sana wanamuziki, ambao tunaweza kuleta amani katika machafuko, tunaweza kutoa frustration za watu, tunatoa stress, tunaweza kukusanya watu. Yaani ni watu muhimu sana. Kwa hivyo katika moja ya sera zake ambazo amezungumzia ni katuzungumzia sisi wasanii. Kwa hiyo tunamshukuru na kazi nzuri ambayo anaifanya, sio tu kutukumbatia, ni sisi pia tuna support serikali kwa mapenzi yote. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi najisikia tu vizuri aise.
Sawa sawa. Na hii kofia hii kwa haraka haraka ulivyofikiria utaifanyaje? Utaitumia, utakuwa unaitumia katika moja ya mitoko yako ama utaihifadhi ama na wewe utaigawa kama zawadi kwa mtu mwingine?
Mimi nitaivaa kampeni zote kwa sababu nimepewa nivae, nitaivaa. Na Mheshimiwa Rais aliniambia atanipa kofia toka kwenye mkutano wa Dodoma. Aliniambia nataka nikupe kofia maana unaonekana sina sare za CCM. Nikamwambia sawa, nitashukuru, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuonana, ndo tumeonana leo hii toka tulivyoachana Dodoma. Yeah.
Sawa sawa. Tunafahamu kabisa ni mtaani mtu akisema bwana nimekuvulia kofia, nimekukubali mno, yani mpaka nimekuvulia kofia. Kitendo cha rais kukukubali namna hiyo, hii ni mara ya kwanza ama yani nataka kujua kwamba na wewe pia unaichukuliaje?
Mimi naichukulia yenye uzito mkubwa, unajua, na vile vile ni nzuri sana kwa Mheshimiwa Rais. Ndio maana nasema hivi, nimemzungumzia Magufuli kama rais ambaye ameshushwa na Mungu kwa ajili ya Watanzania kutokana na nini?
Katika mambo yake na ibada zake, katika mikutano yake ni lazima atamtaja Mungu, atamshirikisha Mungu katika kila jambo. Na kitendo anachokifanya ni cha kiungwana sana, unajua. Kwa hivyo inaonyesha kwamba anatujali na anatupenda sisi vijana wake wanaomsupport na vitu kama hivyo. Ndio maana zawadi yoyote itakayotoka kwa Mheshimiwa Rais lazima tuitukuze, ni kubwa. Mimi hii nitaivaa kwa sababu ni kazi yake kuvaliwa, lakini vile vile itakapokuwa imepata nafasi ya kufuliwa au kutulia sehemu, nitaiweka sehemu nzuri kama ni souvenir ya Mheshimiwa Rais, lakini nitaendelea kuivaa. So mimi ni mwana CCM.
Sawa sawa. Na Shemela itabidi yani aandae sabuni zile ambazo zisizopausha akiwa anaifua.
Itabidi.
Uko naye pia huko?
Hapana, yuko nyumbani.
Ah, okay. Hapa yuko Tabata?
Ndio.
Hello? Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, umbea. Namba 2, umbea. Namba 3, umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba. Samahani lakini.